KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani. Uhali gani mtazamaji wa KHAIRIYYA Online TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, popote ulipo. Ni siku nyingine tena, tarehe 7 ya mwezi wa 6 2026, ambapo tunaenda kushuhudia historia ikiandikwa na Sheikh Shaabani Pembe, mhadhiri na dai wa kimataifa, akiwa ameongozana na bingwa wa makamati duniani Sheikh Profesa Masoud Adam, wakiwa wameamua kuzifanyia ziara taasisi zote za Tanga, huku wakianzia Shamsul Maarifi ambapo iliasisiwa na Sheikh Muhammad Bakari Al-Burhan wakiongozana na mwenyeji wao Ustaz Omar. Hakika ziara hii ni katika ziara bora kuwahi kutokea katika jiji la Tanga, huku wanawazuoni hawa wakitarajia kwa ziara zao hizi basi kuzipata baraka za mabwana wakubwa na kisha wao wakatawasali nao ili kuweza kuongokewa na kunyookewa na mambo yao. Andamana nami Hassan wa Makanya mwanzo mpaka mwisho wa nakala hizi, tukiangazia jijini Tanga, Tanzania na KHAIRIYYA Online TV. Baada ya kumzuru Sheikh Muhammad Bakari Al-Burhan na kumwombea dua, ziara yetu iliendelea, na hapo ni baada ya Profesa Masoud Adam na Sheikh Shaabani Pembe kuweza kumsalimia pia mudhiri wa Maarifu Sheikh Samir ambaye walimkuta akiwa katikati ya darasa akisomesha. Aidha, Profesa Masoud Adam alikuwa na haya kusema kwa furaha yake ya kuwatembelea mashehe na taasisi zote za Tanga kwa siku ya leo.
Sheikh Shaabani, nimemfanyia ziara Sheikh Shaabani bin Hariri, rafiki wa baba yangu Maawal Islamia, na ndo nimeitwa kwa hadhara hiyo kusoma jana. Nikaenda kumfanyia ziara mzee Shekhe Sheikh Suleiman Mbwana Zaharau, na nimekwenda Tamta kwa Sheikh Muhammad bin Ayub, nimemfanyia ziara Sheikh Muhammad bin Ayub na Sheikh Abdullah Ayub na Sheikh Ahmad bin Ayub, na nimetoka pale nimekwenda kumfanyia ziara Ustadh Muhammad Bakari Burhani Al-Kamadhi Boka pale Shamsul Maarif, na nimemwona na Sheikh Samir, na sasa tumekuja Mnyanjani. Hii ni Mnyanjani hapa kwa Sheikh Muhammad bin Ayub kwao alipozaliwa. Hii ni Mnyanjani kwa shina Sheikh Muhammad bin Ayub, hapa ndo alipozaliwa Sheikh Muhammad bin Ayub kwao, na hii ndiyo kaburi ya Sheikh Ayub baba yake Sheikh Muhammad bin Ayub.
Sawa sawa.
Na nimekuja vile vile kumfanyia dua mwalimu wa baba yake Sheikh Muhammad bin Ayub, Sheikh Sero. Ndio hapa kwa Sheikh Sero. Hapa ni kwa Sheikh Sero.
Kwa Sheikh Ayub bin Khamis tutaenda.
Hapa ni kwa Sheikh Sero, baba yake, mwalimu wake baba yake Sheikh Muhammad bin Ayub. Assalamu alaikum.
فذاك بأعمال الحياة وسيلة، فذاك بأعمال الحياة وسيلة، يقوم بأعمال الخطيرة من شائي. لنا السائل الأحمر يقوم ويحمل الغذاء إلى أعضاء جسمي وإحيائي. لنا السائل الأحمر يقوم ويحمل الغذاء إلى أعضاء جسمي وإحيائي. فذاك بأعمال الحياة وسيلة، فذاك بأعمال الحياة وسيلة، يقوم بأعمال الخطيرة من شائي. وإن شئت أنت حياة بجسم منور صحيح عن الأسقام فاعكف على ماء. فذاك بأعمال الحياة وسيلة، فذاك بأعمال الحياة وسيلة، يقوم بأعمال الخطيرة من شائي. لنا السائل الأحمر يقوم ويحمل الغذاء إلى أعضاء جسمي وإحيائي. لنا السائل الأحمر يقوم ويحمل الغذاء إلى أعضاء جسمي وإحيائي. فذاك بأعمال الحياة وسيلة، فذاك بأعمال الحياة وسيلة، يقوم بأعمال.
Kwa Sheikh Ayub mwenyewe na Sheikh Muhammad bin Ayub ndo kwao hapa Mnyanjani kwa Sheikh Muhammad bin Ayub. Leo tumefanya ziara kubwa sana, nimekuja kumfanyia ziara mzee wangu Sheikh Shaabani Al-Hariri wa Mawa Al-Islamia, na ndo hadhara yao. Niko na ndugu yangu Sheikh Shaabani, Sheikh Shaabani Pembe na mdogo wetu mtoto wetu Omari, na tumetoka pale sasa tumekwenda kumfanyia ziara vile vile Ustadh Sheikh Muhammad, Sheikh Suleiman Mbwana Zahrau. Tumetoka pale tumekwenda kwa Sheikh Muhammad bin Ayub, tumemfanyia ziara Sheikh Muhammad bin Ayub na Sheikh Abdullah Ayub na Sheikh Ahmad Ayub. Na sasa tunatoka kwenye kabri ya Sheikh bin Sero, mwalimu wa baba yake Sheikh Muhammad bin Ayub. Na sasa tunakwenda kwa Sheikh Ayubu mwenyewe ambaye baba yake Sheikh Muhammad bin Ayub. Na huu ndio mji wa Mnyanjani Tanga. Hapa Mnyanjani, huu ndio mji wa Mnyanjani kwa Sheikh Ayub. Salamu alaikum. Hali zenu? Haya, tumekuja katika mji wa Shekhe. Haya haya. Hapa Mnyanjani kwa Sheikh Ayub, ambapo kwao kabisa Sheikh Muhammad bin Ayub, na ndio alipozaliwa Sheikh Muhammad bin Ayub. Kwa Sheikh Muhammad bin Ayub Mnyanjani.
kwao, nyumba za kiasili, mji wa kizamani sana ukiuona huu. Na hii ndio nyumba alozaliwa Sheikh Muhammad bin Ayub aloishi. Nyumba ya Sheikh ndio hii kama mnavyoiona. Fathu baiti Sheikh Muhammad bin Ayub bin Muhammad Sheikh Ayub Mufti Tanzania, Samahati Sheikh Abubakari bin Zubair bin Ali. Tarikhi hiyo Rabiul Awwal, nafikiri aliandika Sheikh hapa. Hapa hii ndio nyumba alozaliwa Sheikh.
بأعمال الحياة وسيلة، فذاك بأعمال الحياة وسيلة، يقوم بأعمال الخطيرة من شائي. وإن شئت أنت حياة بجسم منور صحيح عن الأسقام.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
فذاك بأعمال الحياة وسيلة، فذاك بأعمال الحياة وسيلة، يقوم بأعمال الخطيرة من شائي. لنا السائل الأحمر يقوم ويحمل الغذاء إلى أعضاء جسمي وإحيائي. لنا السائل الأحمر يقوم ويحمل الغذاء إلى أعضاء جسمي وإحيائي. فذاك بأعمال الحياة وسيلة، فذاك بأعمال الحياة وسيلة، يقوم بأعمال الخطيرة من شائي. وإن شئت أنت حياة بجسم منور صحيح عن الأسقام.
Tumekwenda kumtembelea Sheikh Sheikh bin Sero ambaye ni shekhe wake na baba yake Sheikh Muhammad bin Ayub. Tumetoka kule tumekuja hapa kumtembelea Sheikh Ayub bin Khamis ambaye ni baba yake na Sheikh Muhammad bin Ayub, na walillahi alhamdu kutoka hapa tutakwenda kumzuru Sheikh Muhammad bin Ayub. Lakini pia tumepita Shamsul Maarif, tumemzuru bahari ya ilmu maarufu vijana wakimuita Boka, Sheikh Muhammad bin Abi Bakari. Lakini pia tumekutana na mudir kaka yetu kipenzi Sheikh Samir. Tupo katika ziara ndefu ya kiilmu, ziara ya kujifunza, ziara ya kutafuta baraka ya mabwana wakubwa, na walillahi alhamdu, ukifanikiwa kufika katika miji kama hii unaweza kuathirika kwa namna ambavyo Uislamu umeacha athari kubwa na wanawachuoni hawa wa Afrika Mashariki wameacha athari kubwa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka zao na nafahati zao, na iwe ni sababu na sisi kutufungua vichwa vyetu na mioyo yetu katika kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika ni moja ya ziara kubwa, ziara ambayo ina mafanikio makubwa, ziara ambayo imetuachia athari kubwa katika mioyo yetu, na tunawashauri na Waislamu wengine waweze kutembelea miji hii ambayo ndani yake kuna kheri kubwa na kuna baraka kubwa inayoweza kupatikana. Lakini pia nitoe angalizo ni kwamba hatukuja kuwaomba mabwana wakubwa hawa, bali tumekuja kufata baraka, kutawasali na wao, na kutawasali na waja wema waliopita si dhambi. Kwa hiyo isitokee mtu akasema amekwenda kuomba kwa mashekhe katika makaburi ya mashekhe. Hapana, tumekuja kutawasal kupitia baraka zao, kupitia wao, kwa sababu walikuwa ni watu wema na wameacha athari kubwa katika Tanzania hii, kwa sababu hakuna katika watu 10 ambao wamesoma dini katika Tanzania isipokuwa 9 kwa vyovyote watakuwa wana athari ya elimu ya mashekhe zetu hawa kina Sheikh Ayub bin Khamis, kina Sheikh bin Sero, Sheikh Muhammad bin Ayub. Kwa Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani mabwana wakubwa hawa wana baraka kubwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo inshallah mimi nashukuru sana, na bado ziara yetu inaendelea, tazidi kujuzana mengine na mengine, lakini hasatan kubwa ambalo limetuleta huku ni kwenye hauli ya mzee wetu, shekhe wetu Sheikh Shaabani bin Muhammad Hariri, ambaye jana ilikuwa ni samai na leo insha Allah itakuwa ni kilele. Kwa hiyo tupo tunaendelea kupata baraka zao. Walillahi alhamdu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها،
الله الله، سبحانه
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Allahumma salli Allah
الله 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 الله
wassalam.
ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن،
الله الله الله
إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
الله
الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم. الفاتحة.
فذاك بأعمال الحياة وسيلة، فذاك بأعمال الحياة وسيلة، يقوم بأعمال الخطيرة من شائي. لنا السائل الأحمر يقوم ويحمل الغذاء إلى أعضاء جسمي وإحيائي. لنا السائل الأحمر يقوم ويحمل الغذاء إلى أعضاء جسمي وإحيائي. فذاك بأعمال الحياة وسيلة، فذاك بأعمال الحياة وسيلة، يقوم بأعمال الخطيرة من شائي. وإن شئت أن تحيا بجسم منور صحيح، فذاك بأعمال الحياة وسيلة، فذاك بأعمال الحياة وسيلة، يقوم بأعمال الخطيرة من شائي. لنا السائل الأحمر يقوم ويحمل الغذاء إلى أعضاء جسمي وإحيائي. لنا السائل الأحمر يقوم ويحمل الغذاء.
Wallahi alhamdu, tumefanikiwa kuja kufanya ziara katika kabri ya Sheikh Muhammad bin Ayub rahimahullah. Walillahi alhamdu, tumeathirika kwa ziara hii tukufu adhim. Kwa hakika tumekuja kuona athari ya kiilmu, tumekuja kuona wazee wetu, tumepata baraka ya dua ya mzee wetu Sheikh Goda ambaye ni mudiri wa Shamsia. Wallahi alhamdu, ziara ni nzuri na kwa hakika tumeathirika kwa kiwango kikubwa katika mahadi hii, chuo kikubwa cha kiilmu ambacho kimezalisha na kimefinyanga wanawachuoni wengi wakubwa katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa baraka zao na nafahati zao, kwa ilmu zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi atufanye mfano miongoni katika wao. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillah.
Baada ya kuhitimisha ziara katika taasisi ya Tamta ama Shamsia kwa kumzuru Sheikh Muhammad Ayub pamoja na kumsalimia Sheikh Kigoda ambaye ni mudir wa Shamsia, safari iliendelea kuelekea kwenye taasisi ya Zahara ambapo pia Sheikh Shaban Pembe pamoja na Profesa Masoud Adam walipata nafasi ya kumzuru muasisi wa Zaharau, lakini pia kufanya dua ndogo na utambulisho mfupi, na mwisho kabisa ziara yetu ilifika mpaka makao makuu ya Maawal Islam. Ulikuwa nami Hassan Makanya mpaka wakati ujao.
We cannot account his service Muhammad did for the world. The end to acknowledge for him is that he is the best than all. We pray, then we pray, we pray upon Zahra. May God bless our Prophet Muhammad alayhi salam. The ulama.
Mwamba huyu bwana. Haya, hapa tuko na naibul mudir Mudarris eh? Haya basi, huyu mudarris tuko hapa kwa Sheikh Suleiman Mbwana. Tumetoka kwa Sheikh Muhammad Ayub, sasa tumekuja kwa bwana mkubwa hapa kwa baba yake Sheikh Muhammad Suleimani na Sheikh Mnyamisi na rafiki yangu Tajiri Mngazija akiniita sana hapa na hapa. Hii ndo kaburi ya mzee Shekhe, na tumekuja kwa mzee Shekhe kufuata baraka za mzee Shekhe, tupate baraka zake mzee Shekhe. Niko na ndugu yangu Shaabani kwa baraka za mzee Shekhe na kwa baraka za wazee wake hao waliopita nyuma, na kwa baraka zake yeye basi, na kwa baraka za Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie elimu tuipate. Mungu atufungulie vichwa vyetu vyenye kufahamu. Mwenyezi Mungu atuepushe na maasi. Mwenyezi Mungu atujalie, atufungulie riziki zetu za halali. Mwenyezi Mungu atufishe hali ya kuwa Waislamu na tupate kalimati tauhid na tupate athari walizoziacha wao, na sisi tuache madarisi na wanafunzi na elimu. Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa hii dharihi ya kabri ya Sheikh Shaabani wa Mawa al-Islamia, Sheikh Shaabani bin Hariri wa Mawa al-Islamia, na huyu alikuwa rafiki mkubwa wa baba yangu mimi au baba zangu Ustadhi Alhadi Umar na Ustadhi Adam Ahmad, akifikia nyumbani kwetu akija pale, na ni mzee wetu, na hata brother Walidi alipotakiwa kusoma aliletwa kwake kwanza, so kwa ule urafiki wao na sohba yao. Na mimi naweza kusema mtoto wa Mawa, kwa sababu mimi kasba ile kufundishwa Sharif Hussein alinikabidhi kwa Ustadhi Salim Kasim, ndo alionifundisha, na ustadhi wangu Miraji yupo, nimemhitaji nipate Ustadhi Miraji, yeye hawa ndo walionifundisha mimi ile kasba. Amesikia Masudi Fanani kasba anajua, basi asili yake imetoka hapa Mawa hii. Na hapa tuko na mudir na tuko na Ngare, huyu ndo fanani wetu wa sasa hapa Mawa tuko naye. Jana ametoa kasida yake ya makamu rasmi, ilikuwa nzuri sana, ilikuwa nzuri sana. Basi tumekuja hapa kwa baraka za Sheikh Shaabani. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tupate elimu kama yeye. Mwenyezi Mungu atujalie tupate akhlaki kama yeye. Mwenyezi Mungu atujalie tupate athari, tuache athari kama yeye. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wacha Mungu kama yeye. Tunatamani kuwa kama yeye. Na hii nilitaka iwe kumbukumbu, ustadhi wangu wa kunifundisha kasba ndo huyu hapa, Ustadhi Miraji. Huyu ndo ustadhi wangu bana, mrekodi bwana. Huyo mmoja ameshakufa, Ustadhi Salim Kasim. Tulitaka kupita leo na Said Uthman kwenye ziara yake, hatukuwahi. Kwa hiyo tumepita kwa mashehe wote, sasa mdogo wao ndo huyu wa mwisho. Tumekuja hapa kwa Sheikh Shaabani na Alimul Allama, na huo umati wa watu mnauona nje, watu wote wamejaa kwa uwalii wa bwana mkubwa huyu. Mimi babangu akimwita walii huyu bwana mkubwa. Mimi bahati nzuri mazishi yake nilikuwepo na babangu. Jeneza ilifikiria kutaka kuvunjwa, watu wanavyoigombania. Mimi nilikuwepo nikiwa mtoto, nimeona jeneza ilifikia kuvunjwa, kutaka kuvunjwa, watu wanataka kuondoka nayo. Kwa hiyo hapa tumekuja, basi hatuna cha kufanya, mudiri yupo atatuongoza kwa dua, na Sheikh Shaabani Pembe yupo na wazee wetu wapo, na ustadhi wangu Ustadhi Miraji yupo. Basi si hatuwezi kufanya kitu, mudiri yupo. Nasiru Nasr
Wakati sharifu wangu mimi ni naibu mudiri, mudiri yupo kharij.
ndo akiwa hayupo ndo wewe mudiri.
Hawa ndio marais wetu, ndio mashekhe zetu, Shekhe Miraji kaka zetu, ndio baraka zetu. Kwa nafasi hizi basi tunapia baraka zao tu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu fi nar. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Haya, kumbukumbu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillah, tuko katika kaburi la Sheikh Shaaban bin Muhammad Hariri. Nini umeona siri yake kwa siku hii ya leo?
ukiacha mbali ile siku ya jana ambayo tulikuwa wote katika samaa, hii siku ya leo kwa kuingia katika kuba hili la Sheikh Shaaban bin Muhammad Hariri?
Kwa kifupi sana, kwa sababu ni muda wa sala na watu wanasali, kwamba ni katika moja ni Sheikh Shabani bin Muhammad Hariri ni katika moja ya mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumeona kazi yake kubwa na athari yake kubwa aliyoiacha. Tumekuja kwenye hauli yake, lakini ukiacha tu kuja kwenye hauli yake, bali hii athari tunayoiona inatukumbusha na kutuonyesha kwamba alikuwa ni mtu wa kiilmu na alikuwa ni mtu wa kimungu kisawasawa. Ndio maana unaweza ukaona kuna athari kubwa kama hii. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mafunzo, lakini pia nimekuja kusoma kuitazama tu kabri yake, unagundua kabisa kwamba huyu alikuwa ni mtu wa kimungu, kwa sababu yale ambayo ameishi nayo na aliyoyafanya mpaka leo unaona yanaendelea. Umma unaoona hapa na kazi hizi ambazo unaziona hapa, maana yake inaonekana huyu alikuwa ni mtu wa kimungu sawa sawa, alikuwa na ikhlasi, like ana elimu ya kweli, ndio maana hayo tunaona. Kwa hiyo binafsi yangu nimeathirika sana na kuja kumzuru somo yangu Sheikh Shaabani bin Muhammad Hariri.
Naam, kukumalizia tu, wewe hii ulivyokuja tu kutoka Dar es Salaam Sheikh Shaaban, umepitia maeneo mengine au umefikia hapa hapa Mawa?
Wallahi nimepita maeneo mengine, nimepita kwa Sheikh bin Sero ambaye ni shekhe wa baba yake Sheikh Muhammad bin Ayubu ambaye ni Ayub bin Khamis. Tukapita kwenda kumzuru Sheikh Ayub bin Khamis, walillahi alhamdu, tumepata baraka zake. Tumepita tumekwenda kumzuru Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Kamadhi, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo. Tumepita kwa Sheikh Suleiman Mbwana, tumepita kwa Sheikh Muhammad bin Abubakar Al-Burhani Boka vijana wanamuita, lakini pia tumekuja kumzuru Sheikh Shaban Hariri. Kwa hiyo kimsingi tumeimaliza Tanga.
Sheikh Suleiman Mbwana umepita?
Kwa Sheikh Suleiman Mbwana tumepita, usipopita kwa Sheikh Suleiman Mbwana unakuwa hujapita Tanga. Ndio maana nikakwambia Tanga tumeimaliza maeneo hayo matatu, kwa Sheikh bin Sero, kwa Sheikh Ayub bin Khamis, kwa Sheikh Muhammad bin Ayub, Sheikh Suleiman Mbwana, Sheikh Shaban Hariri, Sheikh Muhammad bin Abubakar al-Burhani. Hiyo ndio Tanga. Kwa hiyo tumepita Tanga, tumeimaliza. Huko kwingine kote sio Tanga. Tanga ndio nilokuambia hapo.
Nikushukuru sana inshallah.
Sana, jazakallah.
Utakie sherehe njema za Mawa.
Amin. Nashukuru sana. Shukrani.
Shukrani sana.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.